Dokta, tunaendelea na sehemu ya pili sasa.
Naam.
Hapa tumeshawaambia hawa tuna mabomu hapa.
Tayib.
Maana unajua labda mabomu ni yale ya kurusha kwa mkono ama ya kutega ardhini, lakini tumeonyesha vitu tu vidogo hivi na utaratibu wako wa kufanya majambo kwa vitendo.
Sahihi. Sawa.
Haya ni nini?
Hii hapa ni ukindu.
Naam.
Maarufu sana, wanatumia kusukia mikeka.
Makawa, watu wa pwani hao.
Aha. Sahihi. Sio pwani peke yake.
Kwenu Kigoma mnafanya hivi?
Sana.
Sawa.
Huu ukindu umetapakaa sehemu nyingi.
Ndio.
Halafu wengine wanaita ukili.
Sawa.
Huu Aha.
Una majina mengi kutokana na maeneo yenyewe na matumizi yake.
Sahihi kabisa. Huu ni tiba kubwa sana. Pia tuna chumvi ya mawe ambao nyingine ndio hii hapa.
Tayib.
Watu wanaiona kwenye mfuko, ngoja tuimimine kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo
Mtazamaji, dokta akiwa anaendelea kuonyesha hivi, hii ni chumvi ya mawe kama hivi ambavyo unaiona. Si mgeni sana tu unapotajiwa chumvi ya mawe ni hii la, lakini kwa kuwa mimi si mjuzi wala sifahamu jinsi gani ya kuitumia hii kwenye matumizi haya ya tiba, ndio sababu ya kumleta hapa mtaalamu katika kipindi hiki cha tiba na afya. Dokta, chumvi ya mawe.
sahihi. Hapa tuna maji
Sawa.
na hii dawa yetu ngaka.
Ngaka.
Lengo na makusudio, nataka nionyeshe namna ya kumfungua mtu aliyefungwa vifungo ambavyo ima akienda kufanyiwa matibabu, anafanyiwa matibabu lakini yale matibabu hayafui dafu. Au mtu amefungwa vile vifungo kiasi kwamba ndoto anazoota yeye siku zote anaota yuko shuleni. Yaani bwana amepigwa uchawi ambao unamrudisha shuleni, na hali ya kuwa yeye ni mzee au ni mtu mzima na watoto na wajukuu.
Shuleni.
Umeona? Hasa kwa kufanya hivi kufungua kuna nini, kuelekeza leo namna ya ufunguzi wa mtu yote aliyefungwa vifungo vya aina yoyote. Subhanallah.
Na dokta, kabla hatujafanya kwa vitendo hili jambo ambalo nataka kulionyesha hapa, labda mtu anataka kujua kama ni hili jambo anaweza akalifanya yeye mwenyewe ama mpaka aonane na Bihizi ndio jambo hili la kwake la kumfungua mtu linafanyika.
Ndio. Akiweza yeye mwenyewe anaweza kufanya. Yaani kwa mfano kama kuna mtu wa kumfungua, anafanya huko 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 aliko.
Unatoa ruhusa hiyo?
Si ndio maana ya kufundisha?
Kuna chumvi, kuna maji na huu ukindu ama ukili pamoja na ngaka.
Pamoja na ngaka.
Labda vipimo vinatakiwaje kabla hatujaingia kwa vitendo?
Vipimo vinavyotakiwa. Sahihi. Vipimo vinavyotakiwa kwa hii ngaka, anachukua kiwango cha kama kijiko cha chai.
Ndiyo.
Kwa mfano kama hiki ndio anaweka.
Ndiyo. Kwenye maji.
Aha.
Maji yanatakiwa ujazo gani?
Maji kuanzia lita 2.5, lita 3 hapo pala pake.
Na huku kwenye chumvi ya mawe?
Huko kwenye chumvi ya mawe anaweza kuchukua kiganja kimoja.
Sawa.
Kwa kishachukua kiganja kimoja anasoma surati Falaq. Kwa kishasoma surati Falaq, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udhu bifalaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri fatati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasada.
Hasara.
Hapo amemaliza.
Sawa.
Yule muhusika yule anayefunguliwa anachukua na yeye chumvi ya mawe.
Yeye mwenyewe.
Sawa? Anatia manuizi. Yeye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na utukufu wako umeumba hii chumvi na ukaijalia ni yabisi, ikitiwa kwenye maji inayeyuka, ikitiwa kwenye moto inatatalika. Na kuomba Mwenyezi Mungu vifungo vyote nilivyofungwa ni hii chumvi itakapoitia kwenye maji viweze kuyeyuka baada ya kufunguliwa nilivyofungwa.
Mwilini mwangu vifungo vile.
Sijui nimefungwa na mwanamke, sijui nimefungwa na mwanaume, sijui nimefungwa na jini, sijui nimefungwa na binadamu, sijui nimefungwa na kiumbe gani. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na utukufu wako na kuomba baada ya ufunguzi huu niweze kufunguka moja kwa moja. Akishamaliza manuizi anamswalia Mtume, alafu anaweka
Ina maana kinakuwa ni kiganja cha pili hicho.
kiganja cha pili. Kwa kinachofuata sasa, kuna huu kindu unafungwa kwa njia ya kudu.
Huu ndo tutakuja kuona ukiwa unauonyesha mwenyewe. Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tumeanza hivi na huu ni mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Kama vile ambavyo naendelea kukunasihi toka mwanzo, kipindi ni Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV, na mtaalamu wetu tuko naye hapa Dr. Omari Bihizi akieleza kwa vitendo ama akifafanua kwa vitendo jinsi gani ya kuyafanya haya. Matangazo ndiyo ambayo yanasababisha sisi tuweze kuwa pamoja na wewe. Hakika hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Baada ya tangazo hili la ngaka, tunarudi sasa katika sehemu ile ya vitendo kuangalia jinsi gani majambo yanavyofanyika. Kuwa makini sasa hapa mara tu baada ya tangazo.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.